Mombasa na mdogo wangu Santos. Alishakuja huko Mombasa hapa akapiga picha sana, akatembea sana upepo, akatimiki wa simu. Watu wanadhani Platinum. Sasa leo original nimekuja. Nikamwambia Tosi, nakuelewa, ni mdogo wangu sikatai, baba yetu ni moja. Lakini kwa bahati mbaya mimi ni Diamond, wewe Santos, kitu tofauti mdogo wangu. Sema bure. Kwa hiyo wache wakaje kwangu. Sio mimi ndio tunataka msanii tunayefaulu kule. Kaka sana. Mimi nani?
A few moments later.
Watanzania munakufa nini? Muko na akili eske? Muniambie basi Diamond alibafanya nini? Diamond alibafanya nini? Shu mwende mulunguze Wasafi. Alibafanya nini? Iko na dossier na nyie. Maraba. Mbona mnatajaribisha nyie peke? Hivi shutu anasikilizana na Mama Samia, mnaingia kwa deja, mnalunguza Wasafi. Hamuna akili wa Tanzania. Hamuna akili, mnafika mbali na basi maisha yenu mnaipoteza.
Yes, e bwana, hatimaye msanii Diamond Platnumz ameweza kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Ndio maana mpaka akaweza kufuta picha zote ambazo zinahusiana na siasa ya CCM ama kampeni za CCM, nyimbo zote alizokuwa ameimba kwa ajili ya CCM, e bwana, akaweza kuzifuta kwenye Instagram yake. Yani ukiingia kwenye platform zake basi huwezi ukapata hizo nyimbo, yani amezitoa kila mahali. Huku akisema kwamba kuna maisha baada ya siasa. Bwana, tuweze kusameheana ndugu zangu wa Tanzania na mambo mengine yaweze kwenda mbele. Mimi ni kijana wenu nayewapa burudani kila siku. Kwa hiyo basi mtu anakosea na akikosea basi anafaa kusamehewa. Sasa Diamond Platnumz ameomba msamaha rasmi kabisa, lakini sijui kama vijana hawa ama wananchi wataweza kumsamehe sababu wana hasira naye. Yeye ndo kioo cha jamii, lakini alikuwa anaposti mambo ya ajabu ajabu kama haya ya kusapoti uongozi ambao unawakandamiza sana wananchi. Hivyo basi wananchi wakaamua kumshambulia vilivyo. E bwana, azidi kuwa nami na uzidi kujionea video ndio hizi hapa.
Basi tongoze. Basi tongoze. Basi tongoze. Hela ya kodi na inywe ya pombe. Baba mwenye nyumba akileta zote.